Kutokana na hali ngumu ya maisha, vijana wengi hujitosa katika biashara zinazohatarisha maisha yao. Maeneo ya Muthwani katika eneo bunge la Mavoko, taswira kamili iko ni hali ya hatari. Chifu mstaafu wa eneo hili Benedict Mweu anashauri kuwa suluhu mwafaka itapatikana ikiwa serikali itajenga vyuo vya kiufundi maeneo yale ambapo vijana wale watahimizwa kujiunga ili kupata masomo tofauti. Hapo kila mmoja hatakuwa na la kujisaidia.
Kile kingine ni hawa vijana, kama ingetafutiwa wapelekwe course kama Youth Polytechnic, labda hiyo ingeweza kusaidia, kwa sababu kuta wengi hawana nini, hawaja wakimaliza standard 8, wakimaliza form 4 hawana course, hawana whatever, lakini labda wangeletewa polytechnic na wahimizo waingie, labda hiyo itapungua.
Kwa usemi wake Benedetta Wavinya Mua, aliye mtetezi wa vijana maeneo hayo, mazungumzo baina yao na uongozi wa kijiji hicho yanagonga mwamba kila kukicha, kwani vijana wale hulalama kutafuta riziki, ila mapato yake ni duni, kuwafanya wengi kubugia vileo na mihadarati angalau kusahau masaibu walionayo wanapoingia ndani ya mapango yale.
We have had discussions with our chief and our assistant chief regarding this sand mining. And it seems like the problem is larger than we see. Because when you ask the boys to leave the sand mining, what they respond and what the chief says is they don't do it because they want. They do it because they are looking to put food on the table. But the cost of food, really, when you compare to cost of life, we should really think beyond the plate for today. We are thinking of posterity. So we cannot continue with this kind of thing. Many of these young boys, after they have mined the sand, they end up in the muguka and the local brew dens, making life even more difficult for them and for their families.
Brian Nzioki, Undugu TV.